Ukuta na kuambia ukuta, Yesu unisamehe, niliangalia vitu sitaki kuangalia. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Kwa rafiki yangu kitambo, sisi za Kipentekoste lazima tukubali kutubu vitu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kutubu, watu waliwaendea. Kuna wale ambao walivunja redio zao, lakini redio hazina makosa, si ndio? Shamba sana. Mimi kama mimi ama nilikuwa mshamba sana, ilikuwa kuna vitu vingine kwa simu watu wana chat. Bwana Yesu asifiwe. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kule Yerusalemu wakalazwa wagonjwa wa namna zote, wakingojewa maji kuchemshwa, maji kutibuliwa. Na maji yale yalikuwa yanatibuliwa, na wewe unaingia kwa nguvu za kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kukawa na mtu mwingine 35 na 3. Huyu mtu mgonjwa alikuwa amekaa mahali na sheria imewekwa na malaika anashuka full day akitibua maji, lakini mtu huyu akawa amekaa miaka makumi, saidieni kuhesabu, miaka 30 na mitatu. Watu wanaingia wanapona, na yeye anaendelea kungojea. So ikamlazimu Yesu mwenyewe ashuke. Watu wa Pentekoste hawamngojei hata Yesu mwenyewe ashuke. They believe the Bible. Watu nimeona kama nimeona Pastor Ezekiel. Ni wangapi? Ni wangapi wamekaa hapa miaka nenda rudi, baraka zinakuja, watu wananyakua, wanaenda na wao wanasalia mikono tu, lakini nguo nyeupe ako nayo, anakuja anavaa, anakaa nayo pale kwa kona, anangojea watu wanapolia, anasema leka bandu walili tumetwalira mpaka kwa Joda, tumeomba tumerudia, wacha watu wengine waombe. Hapo karibu na hapo maji yanatibuliwa, watu wanapona, na yeye anahesabu miaka, anasema PhD hii mnajua tuliitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ah, Yesu asifiwe. Sisemi hapa sana. Simple question. Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka kufanyika mzima. Naye akaanza story, akasema mimi nimekaa hapa miaka 38, sina mtu wa kunibeba aniweke ndani ya maji yanapochukuliwa, yanapochemshwa, anangojea kubeba.